Jambo la nane, mudaharatul mushrikina, kuwasaidia washirikina, kuwapa nguvu washirikina, wa muawanatuhum, na kuwasaidia. Mudhahara, kuwapa nguvu, kama Allah aliposema wal malaikatu ba'da dhalika dhahir, na malaika baada ya hapo atakuwa dhahiri, ni wenye kumpa nguvu. Kwa hiyo mudhahara ni kukipa nguvu kitu. Mudhaharatul mushrikina ni kuwapa nguvu washirikina, wa muawanatuhum, na kuwasaidia, ala almuslimina, dhidi ya Waislamu. Si kwa maana haifai kumsaidia si kwa Muislamu, hapana. Yani unamsaidia si kwa Muislamu dhidi ya Uislamu, ni jambo halifai. Nasemekana baada ya hijra kuna Waislamu walibakia pale Makka katika vita, ilikuwa vita gani ile? Vita ya Badri. Wale Waislamu waliokuwa Makka wakawasaidia washirikina dhidi ya Waislamu. Ndio ile kauli ya Allah aliposema innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustad'afina fil ard qalu alam takun ardullahi wasi'a fatuhajiru fiha. Ile aya iliziteremka kuhusu wale watu, kwa sababu walikuja kuwasaidia washirikina dhidi ya Waislamu. Allah akasema faulaika ma'wahum jahannam, hao makazi yao ni wapi? Jahannam. Kwa hiyo haifai wewe Muislamu kuwasaidia makafiri dhidi ya ndugu zako Waislamu. Wadalilu qawluhu ta'ala waman yatawallahum, na yule atakayewasaidia, minkum, miongoni mwenu, fa innahu, hakika mtu huyo, minhum, atakuwa ni miongoni mwao. Tawalli ni kule munasara, ukiwa na jambo unamsaidia, ndio waman yatawallahu, na yule atakayewatawalisha, yani ukawa unawasaidia, unawapa nguvu, minkum, katika nyinyi Waislamu, atakayewapa nguvu washirikina katika nyinyi Waislamu, fa innahu minhum, basi huyo ni miongoni mwao. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimina, Allah hawaongozi watu madhalim. Atasia, jambo la tisa, man i'taqada, yule atakaitakidi, anna ba'dha nnasi, baadhi ya watu, yasauhu, inamfaa yeye, yasauhu, inamfaa yeye, alkhuruju, kutoka, an shariati Muhammadi, katika sharia ya nani? Ya Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Man i'taqada, yoyote yule atakaitakidi, anna ba'dha nnasi, kuwa baadhi ya watu, yasauhu, inamfaa yeye au inamtosheleza yeye, inamfaa yeye, alkhuruju, kutoka, an shariati Muhammad, katika sharia ya nani? Yani mtu akiitakidi kuwa fulani anaweza akawa hafuati sheria ya nani? Ya Mtume, ukaitakidi hivyo. Mfano hawa masufi mnawasikia, nikisema masufi nawakusudia ndugu zetu wa maulidi, ndo yani kwa lugha ya vitabu anaitwa asufia. Hawa wamegawanyika katika makundi tofauti tofauti. Kuna asufia alghulatu wanaitwa hivyo, alafu kuna wasufia wengine wa kawaida tu, kuna wengine sufia wapo kati na kati, au tunaweza nikasema wanatofautiana baadhi ya itikadi. Kuna baadhi ya masufi wanaitakidi kuwa kuna kitu kinaitwa aktwabu. Aktwabu ni nyota. Aktwabu ni nyota, wanaita aktwabu al-arba, nyota nne.
Hizo nyota nne wanamkusudia Sheikh Abdul Qadir al-Jailani na Sheikh Badawi, alafu na kuna Abdul Qadir al-Jailani, alafu kuna Baalawi, alafu kuna Badawi, alafu nadhani kuna Atijani, kitu kama hicho. Wangapi hao? Wanne. Hawa wanne wanaitwa ni aqtabul arba, nyota nne. Wanasema hawa wana uwezo wa kuiendesha dunia bila matakwa ya nani? Ya Allah. Na kuna maneno wanasema kuwa Allah amesema alkaunu kauni wa tasarraftu fihi albadawi, kuwa Mola anasema ulimwengu ni wangu, lakini nimempa Badawi afanye atakalo katika dunia. Hii ni moja au ni baadhi ya itikadi za katika baadhi ya masufi. Sasa mtu anayeitakidi itikadi hii, huyo ni kafiri. Lakini vile vile katika masufi wetu hawa Waswahili hawa, kuna baadhi ya masufi wajua, katika usufi kuna zile marahil, hasa katika huko katika Kadiria, sijui kuna marhala kuna ile marhala ya udarweshi. Yani wewe darweshi ni marhala kubwa, ila neno darweshi kwa lugha yetu ya kikawaida maana yake ni mtu wa hovyo hovyo, lakini darweshi wa Kadiria ni nafasi kubwa. Sasa kule kuna vyeo, nadhani kuna unaanza kuwa muumini wa kawaida, alafu kuna mtu unapanda cheo, sio unakwenda unakuwa muridi, ushakusikia muridi, alafu unakwenda unakuwa darweshi, unapanda daraja, unakuwa walii. Maana sasa wewe ndio umekubuhu, yani wewe hata kuswali huswali, una tasbihi inatoka hapa mpaka pale mlangoni, wewe kazi yako wewe ni tasbihi tu, wala hauswali. Hapa Tanzania kuna mmoja anaitwa Rocket. Wewe unaambiwa alikwenda hija sijui 40 na ngapi, na katika hija zote hajawahi kupanda ndege. Anakwendaje? Yaani nyinyi mnafika pale hapo tu pale mnamkuta mwenzenu yupo, ila nyinyi mkifika kule mnamuona yupo pale na bendera yake ya Tanzania anafanya hija. Kwao ni watu wachawi kwa lugha fupi. Sasa kuna marahili ukifika katika utwarika, wewe hata ibada si kitu, na dini wao wanaifasiri katika vitu hivi. Wanasema masufi kuna hakika na kuna sharia. Tukisema sharia ndio hizi ibada za wazi zinaitwa nini? Sharia. Halafu wanasema kuna hakika. Hakika sasa ndio hiyo daraja ya ndani, hawezi kufika mtu wa kawaida. Ndio hakika. Ndio shekha anakuambia mimi naswali Madina, yaani adhuhuri naswali, unamkuta shekha amekaa kwenye kiti anaswali wapi? Madina. Daraja ile inaitwa ni daraja ya nini? Hakika. Kwa hiyo masufi wanaigawanya dini sehemu hizi mbili. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wana baadhi ya itikadi za hovyo sana. Kwa hiyo wanasema ukishafikia katika zile daraja, wewe huna ulazima tena wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka kuna mmoja katika masufi wa zama hizi anaitwa Ibrahimu Niasse. Yaani andika ile jina kama una simu kubwa akafanya ibada katika simu, anaitwa Ibrahimu Niasse. Ima atakuwa ni mtu wa Nigeria au Mali. Anaitwa Ibrahimu Niasse. Huyu bwana alifikia daraja mbaya sana, yaani alifikia daraja kama vile anajiona yeye ni Mungu, hakuna cha ibada wala nini, na ni mtu mkubwa sana, anatukuzwa kwa masufi. Kwa hiyo wanasema, Shekhe anasema hapa, ikiwa utaitakidi kuwa mtu fulani inafaa kwake kujitoa katika sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Kama ambavyo Nabii Al-Khidri alijitoa katika sheria ya nani? Ya Musa, basi mtu huyo amekufuru. Tuko pamoja hapo? Anasema kama wasi'a al-Khidra, kama ilivyomfanani Khidri al-khuruj, kutoka an shari'ati Musa, katika sharia ya nani? Ya Musa alayhi salam, fahuwa kafiru, mtu huyo ni kafiri. Tukimsema Khidri, wallahu a'lam, kuwa alikuwa ni nabii au alikuwa si nabii, je, alikuwa ni mtu mwema? Kuna kauli nyingi, lakini kwenye Qur'ani Allah alisema fawajada abdan min ibadina, akamkuta mja katika waja wetu. Huyu Al-Khidri alikuwa anaishi zama moja na nani? Na Musa. Na Musa alikuwa hamjui, bali Musa aliulizwa swali siku moja katika majlisi yake, akaambiwa, hivi kuna mtu anakuzidi elimu katika hii ardhi? Musa akasema, sijui kama huyo mtu yupo, sidhani kama huyo mtu yupo anayenizidi nini. Kauli ile Allah hakuipenda, kwa sababu elimu ni bahari. Yaani wewe ukiwa unajua hiki, unajua kuna kingine hujui. Wewe ukiwa unamzidi huyu hiki, huyu anakuzidi hiki. Kwa hiyo Allah hakupenda ile kauli. Allah akamwambia Musa, kuna mja nimempa ilmu, yuko sehemu fulani. Akapewa alama tu, aambiwa sehemu hiyo chukua samaki mpike na nini. Ukimkosa samaki hiyo sehemu uliyomkosea nani samaki, basi ndipo alipo huyo mtu mwema. Ikabidi Musa amchukue kijana wake ambaye anaitwa Yusha, ndio ule atina ghadaa na huyo, wakapika samaki, ambia twende. Safari ilikuwa ndefu kwenda Musa anakwenda kumuona huyo ambaye anamzidi elimu. Lengo si kwamba Musa labda anajifahari, anataka tena akajifunze. Ikabidi Musa aende. Kufika sehemu kwenye bahari, wakakaa kidogo, samaki yule yuko katika mkoba, wakalala kwa sababu ya uchovu wa safari. Walipoamka wakaondoka. Yule samaki akatoka kwenye kapu chacha akaenda mpaka wapi? Baharini. Kama Allah anavyosema, fatakhadha sabilahu fil bahri saraba. Yule samaki akatengeneza kijinjia kabisa hata mpaka baharini akaingia. Musa hakujua, Musa yeye kaondoka. Sasa wamefika mbele, wamechoka, wanasikia njaa. Ndio Musa akamwambia kijana, wa idh qala Musa lifatahu atina ghada ana laqad laqina min safarina hadha nasaba, hebu lete kile chakula basi tule. Kijana anaangalia angalia hivi, samaki hamuoni. Akamwambia araaita idh awaina ila sakhra fa inni nasitu alhuta, yule samaki nimemsahau pale. Ikabidi sasa Musa naye fatakhadha sabilahu fil bahri ajaba, alirudi naye kwa ajabu. Kufika pale fawajada abdan min ibadina, akamkuta mwalimu pale. Swali la kwanza Musa anamwambia yule mwalimu, hal attabi'uka, na hii ni adabu, je, naweza kukufuata? Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, ili unifundishe katika yale uliofundishwa. Kwa maana safari ya Musa ilikuwa ni kwenda kujifundisha. Mwalimu alimwambia tu, utaweza kuvumilia? Unaweza kuvumilia katika hii safari? Musa akasema, inshallah nitavumilia. Lakini mwalimu alimpa angalizo, akamwambia kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, lakini utavumilia vipi wakati hili jambo hulijui?
Kwa sababu uvumilivu unahitajia jambo ambalo unalijua. Musa akasema satajiduni insha Allah. Insha Allah. Hakusema tu nitavumilia, sema insha Allah. Satajiduni insha Allahu sabira wala a'si laka. Kwa kisa kilikwenda Musa bwana, ile safari ilimshinda kwa sababu uvumilivu ulimshinda. Kwa hiyo masufi wanajenga hoja kupitia kisa hiki, wanasema kwa nini Al-Khidri hakuwa ni mwenye kufuata sheria ya Musa? Hiyo ndio hoja inayotumiwa. Kwa nini Al-Khidri awe na sheria yake asifuate sheria ya Musa? Kwanza majawabu twasema imekuja katika hadithi Mtume aliposema kila nabii alikuwa anatumwa kwa watu wake maalum. Musa alitumwa kwa Bani Israili. Khalas. Kwa hiyo Al-Khidr alikuwa hayupo. Na ndio maana ilikuwa kuna manabii walikuwa wanaishi zama moja. Kama ambavyo Musa alikuwa zama moja pia na nani yule Shuaib. Yule walamma tawajjaha tilqa Amadiana kule. Yule Shuaib yule nabii yule. Wote walikuwa zama moja, lakini kila mmoja alikuwa na nini? Na sheria yake. Naam. Ibrahimu pia na Nabiullah Luti. Luti alikuwa katika mji wa Iraki na Ibrahimu alikuwa wapi huko? Palestina. Lakini wote walikuwa zama moja. Kwa hiyo kuwepo zama moja hailazimishi kila mmoja afuate sheria nani? Ya mwenzake. Mtume peke yake ndiye ambaye alipokuja watu wote wanatakiwa kufuata sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wama arsalnaka illa kafatan linnas. Basi. Al-ashiru, kichenguzi cha 10, al-i'radu an dini llahi ta'ala, kuipuuzia dini ya nani? Ya Allah. La yataallamuhu, hajifundishi. Inshallah. Al-i'radu an dini llahi ta'ala, kuipuuzia dini ya nani? Ya Allah mtukufu. La yataallamuhu, hajifundishi dini, wala ya'malu bihi, wala haifanyii kazi. Mtu huyu anakufuru. Hujifundishi wala huifanyii kazi, huna lolote, basi wewe unakufuru. Ndio wanabakia wale nini Waislamu majina tu. Mtu hajui alifu, hajui be, hajui lolote. Mtu hajawahi kuingia msikitini kabisa. Kama ni mwanaume labda akitumwa nini jeneza akachukue, ndio anaingia wapi? Msikitini. Au kukiwa kuna ndoa, au labda mwezi wa Ramadhani, kumbe shena wewe humo, ni Muislamu bwana. Au kufuturisha watu mpaka salamu zinawashinda, mtu hajui kuitikia salamu. Mtu anatoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, wa alaykum salam wa turabatu. Nimsikia mwanamke mmoja akasalimiwa wa alaykum salam wa turabatu. Mwanamke wa Kiislamu hajui kuitikia salamu. Wadalilu qawluhu ta'ala, waman adlamu, na hakuna dhalimu zaidi, mimman, kuliko yule ambaye dhukira, aliyekumbushwa, biayati rabbihi, aya za nani? Za Mola wake. Waman adlamu, na hakuna dhalimu zaidi. Hakuna hizi man hizi na hal hal, kuna muda zinakuwa na maana ya nini? Ya nafi. Zinakuwa na maana ya nini? Ya kukanusha. Waman adlamu, na hakuna dhalimu, mimman, kuliko yule ambaye dhukira, aliyekumbushwa, biayati rabbihi, aya za Mola wake, thumma, kisha a'rada anha, akazipuuza. Inna, hakika sisi, minal mujrimina, watu waovu, muntaqimuna, Ni wenye kuwaangamiza. Muntaqimuna ni wenye kuwaangamiza na kuwaadhibu. Wala farqa, wala hakuna tofauti. Wala farqa, wala hakuna tofauti. Fi jamii hadhihi nawaqidhi, katika vichenguzi. Wala farqa, wala hakuna tofauti. Fi jamii, katika vyote. Hadhihi nawaqidhi, hivi vichenguzi. Hakuna utofauti wa hivi vichenguzi vyote. Yaani ukifanya cha kwanza ni sawa na umefanya kichenguzi cha ngapi? Cha 10 au cha 5 au cha ngapi? Kidogo. Wala farqa, wala hakuna tofauti. Fi jamii hadhihi nawaqid baina alhazili waljadi walkhaif. Sheikh asema hakuna utofauti katika hivi vichenguzi vyote, baina alhazili, kati ya yule anayefanya nini? Mzaha. Alhazil ni yule anayefanya mzaha, waljadi, na yule alikuwa serious, yani yuko anakusudia, walkhaifi, na yule anayeogopa, illa almukrah, isipokuwa yule aliyelazimishwa tu. Hakuna tofauti katika hivi vichenguzi vyote kwa yule atakayefanya vichenguzi hivi kwa mzaha, au yule atakayefanya akiwa serious, au yule atakayefanya akiwa anaogopa. Sawa? Hawa wote hawana tofauti katika hivi vichenguzi vyote, wote ni makafiri isipokuwa aliyelazimishwa tu. Yani mfano, mtu anabeza ibada ya swala, au tuangalie kipengele gani hapa. Mtu akafanya mzaha, akaifanyia mzaha dini ya Allah, sawa. Halafu mwingine, tunajua nini maana ya mzaha? Yaani mzaha ni kinyume cha nini? Cha nini? Serious ni kizungu, Kiswahili.
Yaani
Yaani kutia jambo mkazo, hiyo ni sharh au unasherehesha,
kufanya kwa nidhamu, kufanya kwa nidhamu
Hapana.
au ni kitu kingine?
Kinyume cha mzaha, kinyume chake hizo ibara ni ndefu. Hizo ibara ni ndefu. Uongo kinyume chake ukweli, si ndivyo? Sasa ukiambiwa uongo kinyume chake ni mtu kuwa mkweli, hayo ni maelezo. Muongo kinyume chake mkweli. Kafiri kinyume chake Islam. Ehe, mzaha kinyume chake Hamjui Kiswahili kumbe. Kwa mnakimbia umande asubuhi, hamtaki kwenda kusoma. Vyovyote vile.
Kiswahili wenyewe nakwambia hakijaenea.
Kiswahili kimeenea lakini si hatusomi tu.
Tunaazima maneno mengi.
Wajua Kiswahili, neno Kiswahili chenyewe, neno Kiswahili, Kiswahili ni Kiarabu. Yaani uweze ukazungumza maneno 10 kama hujataja Kiarabu. Sawa? Kwa hiyo Sheikh asema hakuna utofauti kati ya anayefanya mzaha waljadi na yule ambaye hafanyi nini mzaha, walkhaifi na yule anayeogopa. Yaani mtu anayefanya mzaha, bwana natania tu, nimefanya tu mzaha, bwana sijakusudia, na yule aliyekusudia hasa, wote hawa ni makafiri. Au yule aliyefanya mzaha, naogopa. Yaani mfano mtu ameifanyia mzaha dini, halafu anasema mimi naogopa bwana, labda naogopa labda makafiri, au naogopa labda sije nikaonekana sijui na msimamo sana. Sawa, al-khaif, mwambie na wewe ushakuwa nani? Kafiri. Asiyeingia hapa ni mukrahi tu.
Mukrahi ni yule aliyelazimishwa. Tukana dini, hilo tunakuua, unatukana. Fanya kitu kwa unafanya. Tena sio kila sehemu ukilazimishwa unafanya. Imam Ahmad alilazimishwa aseme Qur'ani ni kiumbe. Siku ambayo alitakiwa kunyongwa, watu wote walikusanywa, mabedui wote, akapandishwa juu ya mimbari, akaambiwa waambie kwamba Qur'ani ni kiumbe. Akasema bora nife kuliko kuzungumza, sababu alijua hapa nikizungumza watu wakishaondoka, nikija kupinga hii fikra kwa mara nyingine, wale niliowaambia sio wale waliondoka. Kwa hiyo alisema bora nife. Kwa si kila sehemu ukiambia tukana unatukana, au umeshikiwa silaha muue mwenzako, unafanyaje? Allah tuepushie, unafanyaje?
Unamzidisha.
Sheria ya Kiislamu, ukimuua mwenzako kwa kulazimishwa, na wewe unauliwa.
Namjeruhi.
Kwa nini? Kwa sababu nafsi yako si bora kama nafsi.
Naacha
Nafsi zote ni sawa tu. Uwezo ukasema sasa mimi nimelazimishwa kuua, na utauliwa pia.
kama sherehe ya Kiislamu nasema hivyo, naacha tu, bora ujue wewe.
Uliwe wewe, kwa sababu ukimuua mwenzako maana yake abaki mmoja, ukifa wewe sasa kuna baki mwenzako. Kwa hiyo hakuna haja ya kumuua mwenzako, bora ufe tu. Naam. Kwa Sheikh akasema wa kulluha min a'zami ma yakunu khataran, wa kulluha, na hivi vichenguzi vyote, wa kulluha, na hivi vichenguzi vyote, min a'zami, ni katika vitu vikubwa, ma ambavyo kwamba yakunu, vinakuwa khatarani, hatari. Hivi vichenguzi vyote min a'zami, ni katika vitu vikubwa ambavyo vinakuwa ni hatari. Wa min akthari, na mara nyingi, ma yakunu, inakuwa uquan, ni vyenye kutokea. Wa min akthari, na mara nyingi, ma yakunu uqua, vinakuwa ni vyenye kutokea. Fayambaghi lilmuslimi, inatakikana kwa muislamu an yahdharaha, achukue tahadhari na vichanguzi hivi, wayakhafa minha, na viogope, ala nafsihi, juu ya nini? Ya nafsi yake. Naudhu billahi, tunajikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min mujibati, kutokana na zile sababu, ghadhabihi, za kukasirika kwake. Mujibati manake asbabu. Tunajikinga kwa Allah na zile sababu za kumfanya akasirike. Allahumma amin. Wa alimi iqabihi, na ule ukali wa nini? Wa adhabu zake. Wa alimi, na ukali, iqabihi, wa adhabu yake pia twajikinga nayo. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.